Pasco, punga mkono, kiongozi wa NYTV. Messi yuko pale, punga mkono, ni miongoni mwa timu hii nzuri ya NYTV ambao wamekuwa pamoja nasi katika kanisa zuri la Galilaya kwenye matukio yetu mbalimbali. Pasco, Mungu amekuwa na kubariki sana. Lakini pia mhubiri ambaye ninamleta kwako, yeye amekuwa ndio kiunganishi cha sisi kumpata Christina Daniel kutoka kule Sumbawanga, na tumebarikiwa sana. Pasco ni wa ajabu sana huyu Pasco. Aliniambia kuna mtu wa Mungu mzuri, naomba afike Galilaya. Na mimi kwa sababu namwamini Pasco akamwambia naomba aje. Lakini alifanya zaidi ya kusema naomba aje afike Galilaya. Mungu akubariki kwa moyo wako Pasco, na Bwana aendelee kukuinua zaidi na zaidi. Tutaabudu. Kwa hiyo atakuja mtumishi wa Mungu, atatuhudumia neno la Mungu, tampa muda wa kutosha, lakini liweke vizuri. Analo neno la Mungu mtumishi wa Mungu, hata kuchelewesha kwa sababu leo bado ni sikukuu, ni sikukuu ndo kwanza mpya, kwa hiyo utaondoka mapema. Ila kesho tuna ibada itakayoishia saa 3:30. Kesho ni Ijumaa, hatutakuwa na ibada nyingine jioni. Tutakuwa nayo ya asubuhi saa 1 hadi saa 3:30 tutamaliza, ili jioni ukapumzike, uwatembelee ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo nimwalike Christina Daniel pamoja na mchungaji Bernardina, anapokuja tuweke wimbo wa kuabudu mfupi, tuabudu kwa ufupi, alafu tutamwachia mic. Watu wa drums wameshakimbia, twende
Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia.
tutamwombea.
Sema nami, sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia.
Baba, tunasogea tena mbele zako Mfalme. Sante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoingia katika nyumba yako. Baba, tumekutukuza wewe, tumekuimbia, tumekuchezea, tumekuomba, tumekutolea sadaka pia Bwana. Wakati huu ni wakati wetu wa kukaa kimya ili tuweze kusikia kutoka kwako. Baba, yupo mtumwa wako Christina amesimama mbele za madhabahu hii. Bwana, ukamtumie kwa utukufu wa jina lako, nasi tuko tayari Bwana kupokea kutoka kwako. Sema nasi Roho Mtakatifu, maana unatujua Bwana, hatuwezi kujificha mbele zako. Unamjua kila mmoja Baba aliyoko katika nyumba yako asubuhi ya leo. Hivyo Bwana, sema nasi. Tunakualika Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ukatufundishe sawasawa na mapenzi yako. Tunajiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Nisaidie kupunga mkono wako mbele za Bwana aliye hai. Ninamshukuru Mungu tena amenipa neema kubwa kwenye ibada hii. Nimeona Mungu akisema na moyo wangu vitu kadhaa, akinikumbusha kule mahali alikonitoa. Ninajisikia kukutia moyo sana kwa habari ya kumfanyia Mungu ibada. Unapojiachilia mbele za Bwana, unapoufungua moyo wako na kumwambia Bwana niko tayari kupokea, ni mwaminifu sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hongera sana kwa siku nzuri ya Christmas. Kwangu imekuwa ya baraka sana. Nimekumbuka kule mahali ambako Yesu amenitoa, nikatafakari kwamba kwa kweli kama sio neema, kama sio huyu Imanueli kukubali kuwa pamoja na sisi, sijui ingekuwaje. Haleluya. Niko hapa kukutia moyo wewe ambaye unaona mambo hayaendi. Nakwambia Imanueli alizaliwa kwa ajili yetu. Nakwambia alibeba aibu zetu. Nakwambia amebeba fadhaa zetu. Ni mwema sana kwenye maisha yetu, nimemuona amenitendea mema. Amenitendea mema. Sitausahau ule wakati ambao nilifika mahali nikakata tamaa kabisa. Mapito yanaumiza moyo, majaribu yanaumiza moyo, changamoto zinaumiza. Ule wakati ambao nilikuwa nimekataliwa kabisa, wazazi wangu walinikataa baada ya kuokoka nikiwa darasa la tatu, ilikuwa mwaka 2001. Wazazi wangu wakanikataa kabisa. Unayeniona hapa mbele yako, nimewahi kufungwa pingu mikono yangu miwili, nikapelekwa polisi kwa ajili ya Yesu. Ninaijua gharama ya kumbeba Yesu kwenye moyo wangu. Ndio maana nimekuambia moyo ni eneo zuri ambalo ukiulinda moyo wako anakaa huko ndani atakutetea. Nakwambia ni mwaminifu, atakupigania. Mimi amenitetea, nimemuona. Ule wakati nikachoka kabisa, nikaamua kufa. Wale waliotoka Sumbawanga wanafahamu eneo moja linaitwa Lwiche. Nikaamua kwenda kujitupia kwenye ule mto ambayo hakuna anayeweza akaingia pale akawa salama. Nikaenda pale, nimetoka nyumbani nimedhamiria kufa. Ikawa nimechoka. Kukataliwa ni kubaya. Kukataliwa ni kitu cha ajabu sana, kinaumiza moyo kuliko kawaida. Nikasema mimi nimeamua kwenda kufa. Mamangu akaniambia nenda ukafe mbwa wewe, sitakaa nisahau. Aliposindikiza lile neno la mbwa, nikajiona kwamba mimi sifai tena, sio chochote, nikawa nimeondoka. Na akatuma watu wakawa wananisindikiza kwenda kuona ninavyokufa. Akasema nitalia kama watu wengine walivyowahi kulia na utakuwa umeondoka. Lakini ninapofika kule, nikiwa ninakaribia pale, nikawa najisikia vizuri kwamba ninakwenda kufa, moyo wangu umeharibika. Ninakukumbusha kwa habari ya moyo. Moyo ukiumia unaweza kutoa chemchem za mauti. Moyo ukiumia unaweza kuleta madhara makubwa kwenye maisha yako. Nilipokuwa nimefika kwenye ule mto, nikawa nimesimama sasa ninajirusha nidumbukie kwenye kile kina cha maji kirefu. Ninampenda Yesu, ni simba wa kabila la Yuda. Nakwambia Yesu ni mtetezi wa maisha yetu. Yeye ni Imanueli, yani Mungu pamoja na wewe. Anakuwa pamoja na wewe kila uendako. Alimwambia Yoshua uwe hodari na ushujaa mwingi. Akamwambia nitakuwa pamoja na wewe kila uendako. Nakwambia nilishangaa nikiwa nimejirusha. Alitokea baba mmoja akanidaka. Yule baba akanikumbatia, akaniweka pembeni, nikamsikia ananiuliza swali, kwa nini unataka kujiua? Mungu ni wa ajabu sana.
Mungu ni wa neema nyingi. Walipokuwa wanaimba Imanueli hapa, nikasikia moyo wangu unajisikia kumuinua Bwana ambaye alinitetea kwenye ile nguvu ya mauti. Niko hapa kukwambia Yesu amezaliwa ili uwe salama. Leo tutapata muda wa kuomba Mungu mahali hapa. Tutamwona Bwana akiendelea kuinua mioyo yetu tena. Nakwambia Bwana atakuinua. Kama uko mahali hapa una shida, nakwambia kwenye madhabahu hii Bwana anaenda kukutendea muujiza. Nimekuletea Mungu ambaye ni halisi sana. Nimemwona kwenye majira yote na nyakati zote amenitetea. Nakwambia kwenye NYTV ziko shuhuda. Babangu alipanga kuniua, alidhamiria kabisa aniue. Nikawa nimekimbia kimbia, siwezi kukuambia kwa kina kulingana na muda wetu. Lakini ule ushuhuda wa jana niliokuwa nakupa hapa kwamba kakangu yule alinitoa nje akaniambia, dada, hali yako ni mbaya, hebu mwambie baba sasa kwamba wewe uko tayari kumwacha Yesu. Akaniambia, lakini Mungu ameutazama moyo wako, utakapokuwa mtu mzima utaendelea kumwabudu Bwana. Wakati ninamsikiliza kaka, nikamsikia Roho Mtakatifu ananiambia ndani yangu, ukinikana mbele za watu nitakukataa mbele ya baba yangu. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, maana nilikuwa bado ni binti mdogo sana ambaye nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote bila msaada wa mzazi. Nakwambia, nikamwambia kakaangu, nikasema, kaka, ninakuheshimu, lakini nasikia Mungu anasema na mimi kama nitamkataa na yeye atanikataa mbele ya baba yake aliye hai. Nikasema haitawezekana, maana Yesu anasema anayekubali kuipoteza nafsi yake ataiona kwa ajili yake. Nikasema niko tayari kuacha wazazi wangu, nikasema niko tayari kuacha kuambatana nao, ninataka niambatane na Yesu. Nimemwona Imanueli akinipigania, nimemwona Imanueli kama Mungu pamoja na mimi. Ule wakati ambao watu wote waliniacha, ayayayayaya, alinikumbatia, hakuniacha. Nakwambia hakunipungukia. Sijawahi juta kuwa na Yesu, sijawahi juta kutembea naye. Hata nikilia namwambia wewe ni Bwana, kwenye kiangazi wewe ni Bwana, kwenye masika wewe ni Bwana. Ayayayayayayaya. Bwana anasema na moyo wa mtu mahali hapa. Nakwambia Mungu anakwenda kukuinua. Unaanza msimu mpya pamoja na Imanueli. Yeye ni Mungu pamoja na wanadamu. Nakwambia kwa kupigwa kwake wewe umepona. Ile adhabu ya amani yako aliichukua. Oh, kuteswa kwako Yesu ameona. Nakwambia aliwaambia wana wa Israeli, mateso yenu nimeyaona. Anamwambia Musa, yale machozi ya watu wangu yamefika. Yuko mwanamke mmoja analia. Nakwambia Bwana amesikia kilio chako. Yuko mwanaume mmoja analia mahali hapa. Nimekuletea mwanaume Yesu Kristo. Ayayayayayayaya. Kanisa la Galilaya, mpokeeni Yesu azaliwe kwa upya ndani yenu. Mpokeeni, yeye ni mwema sana, yeye ni mwaminifu. Wewe ambaye bado hujapata mme, pokea neema ya Bwana. Manda rabababababa yeketeremo sandarama kutarabababosaya. Nakwambia leo Bwana anatutendea. Nakwambia leo Bwana anatutendea. Wakati tunaendelea na ibada hii, wakati tunaendelea, Roho Mtakatifu amesema na mimi kwa habari ya wewe ambaye hujapata mtoto, Bwana atakupa mtoto kwa jina la Yesu. Arabashanda rabababa. Wewe baba ambaye mambo hayaendi kazini, mambo hayaendi, yuko Bwana wa mabwana mahali hapa, anaweza kubadilisha majira. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nilimwona Bwana, nakwambia, nilimwona Bwana amenitetea. Natamani nije huku mbele nikuone vizuri. Nilimwona Bwana mwenzako, nilimwona Bwana. Mimi ni ushuhuda unaotembea.
Mimi ni ushuhuda ambao unaishi. Baba yangu akasema lazima nitakuua. Nilipoamua kwenda pale mbele, nikamwambia baba, mimi sitakubali kumwacha Yesu. Ndipo akatambaa akaniambia, kuanzia leo wewe sio mtoto wangu, wewe sio mwanangu, katafute baba mwingine. Mama yangu akamwambia naomba leo alale. Baba akasema sawa, ngoja leo alale, lakini saa 11 alfajiri atoke humu ndani. Nakwambia nikaamka, nikatoka. Mama akaja kuniambia toka, toka, babako atakuua. Nikaondoka nikiwa mtoto mdogo, hali yangu ni mbaya. Mabinti, mtunzeni Yesu, inawezekana. Vijana, mtunzeni Yesu, yatunzeni maisha yenu, inawezekana. Alikuja kwa kila mtu ambaye yuko tayari kutengeneza moyo na kumtunza. Usikubali kuchezea maisha yako kwenye zinaa. Ayayayaya, mabinti na vijana, yatunzeni maisha yenu kwa ajili ya usalama wa kanisa la Bwana. Wapatikane wakina Daudi wa leo ambao hawako tayari kuona yule Mfilisti analitukana jina la Bwana wa majeshi. Wapatikane wakina Esta wa leo ambao wako tayari kuingia kwenye malango ya kifalme kinyume cha utaratibu, na Bwana atakuwa pamoja nao. Sijui kwa nini ninayasema haya, lakini ninachojua kuna mtu Mungu anasema naye. Haleluya, haleluya. Nakwambia amezaliwa kwa ajili yako. Nilikuwa nafundisha somo linalosema umuhimu wa matengenezo kwenye kumbukumbu hizi za kuzaliwa Yesu Kristo. Kuna mahali ambapo tumekwama. Nakwambia tunahitaji matengenezo. Nilikwambia matengenezo ni lile tendo la kufanya kitu kirudi kwenye uhalisia wake. Nakwambia ili Bwana afanyike Imanueli kwenye maisha yako, anataka ushughulikie moyo wako. Wewe ambaye una vinyongo, tangaza msamaha, mpe Yesu nafasi. Hawezi kukaa kwenye vinyongo, maana yeye ni pendo. Amebeba pendo la Mungu. Alikubali kuacha enzi na utukufu mbinguni. Tengeneza moyo wako, atakapo atakutendea mema. Haleluya, Bwana asifiwe. Wewe ambaye umeumizwa moyo na watu, tengeneza moyo wako, tengeneza moyo wako. Niko hapa kukwambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tengeneza moyo, tangaza msamaha. Mimi nilitangaza msamaha kwa wazazi wangu, nilitangaza msamaha. Ayayayayaya, natamani mtu atangaze msamaha ili Bwana amtendee mema. Hata kama wamekuumiza, wasamehe, waachilie, usiwabebe kwenye moyo, waachilie. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Huko ziko chemchemi za uzima. Nakwambia siku hiyo baba aliponiondosha nikaondoka, sitaisahau ile asubuhi. Niliamka nikiwa sina chochote, njaa inaniuma sana. Nikaenda kwenye shule moja, wale wenzangu wa Sumbawanga wako hapa, inaitwa sekondari ya Kizwite na nimesoma pale. Nikaenda pale nikakuta lile eneo ambalo wanauza vyakula, nikaanza kuokota miwa, vile vimiwa vya mwishoni vile ambavyo ni vya mwisho kabisa, nikawa nakula vile. Nilipokula nikaanza kuona kama ninalewa ndani yangu, si mnavielewa vile vya mwisho ambavyo mtu akila havijakomaa vizuri anaweza akajisikia badiliko kwenye tumbo. Nikaona haijatosha, nikaenda nikakuta mahali walikuwa wanauza mapera, nikaanza kuokota yale mapera, nikaanza kula yale maganda. Nilipokula nikajisikia kiu na tumbo likawa linaniuma. Nikaenda mahali maji yanatembea, nikaenda nikaweka mikono hivi, maji machafu kwa ajili ya Bwana. Lakini ninalikumbuka neno moja tu, mtakula vitu vya kufisha lakini havitawadhuru. Nilikula lakini sikudhurika. Mimi ni yule niliyewahi kataliwa, mimi ni yule niliyependwa na Bwana.
Mahali pa kwenda. Kanuni ya baba yangu ilikuwa wewe ukinipokea anakuja na polisi, anakufunga pingu, anakupeleka polisi. Usisahau ninaongea umuhimu wa matengenezo kwenye kipindi hiki cha Yesu kuzaliwa. Niliwaambia kwamba kila mtu adhamirie, dhamiria kwamba nataka nimuone kipekee sasa. Mwambie Bwana, nimechoka kusikia kwa wengine, nimechoka kusikia shuhuda, nataka nikuone kwa macho. Unajua, wakati ule Mungu amejifunua kwa Musa kwenye taifa la Israeli, Mungu amejifunua kwa Musa, lakini bado Musa alimwambia nikienda nikawaambie nani amenituma. Alitaka Mungu aelewe na Mungu Musa amuelewe. Moyo wa Musa ulitamani kumjua Mungu kipekee, kwamba kwa baba yangu ulijifunua, kwa kina Ibrahimu ulijifunua, na mimi nataka ujifunue kwangu. Nakwambia Mungu akamwambia nenda kawaambie niko ambaye niko amenituma kwenu. Na mimi hapa nipo kukwambia mimi ni ushuhuda unaotembea, niko ambaye niko amenituma kwako. Moyo wako ulioinama uinuke kwa jina la Yesu aliye hai, maana alizaliwa kwa ajili yako. Ni lazima wote tunufaike. Usisikilize tu shuhuda kuwa mnufaikaji. Jifunze tu kwamba hawa watu mpaka ni ushuhuda walifanya nini, hivyo tu. Haleluya. Ile jioni ilipofika, nikaamua sasa kwenda kanisani, maana sina kwa kwenda. Nikaenda pale kanisani. Nilipoingia kanisani, nikakutana kwanza na kakaangu mmoja, sasa hivi ni mchungaji, anaitwa Mchungaji Songa. Akawa amenipa shilingi 100. Kipindi hicho kulikuwa unanunua vitu vya shilingi 10. Nikaichukua ile shilingi 100 pale kanisani. Kuna dada mmoja alikuwa anaishi, akaniambia umetoka wapi? Nikasema nimetoka huko kwenye mahangaiko. Alivyoniona ile miwa nilikuwa nimechafuka, si unajua ile michirizi. Akaniambia mbona unaonekana una njaa sana? Nikamwambia ndio nina njaa. Nikamwambia nina shilingi 100 hii hapa. Akasema ngoja nikuchemshie chai. Naenda kanunue sukari ya shilingi 20 na mandazi ya 30. Ukisharudi hiyo 50 itakusaidia kesho, maana hatujui tutaamkaje. Nikawa ninatoka, kulikuwa milango miwili ya kuingilia pale kanisani kwenye vile vyumba vya uani. Nikiwa ninatembea natoka nje, namkuta babangu nje na mamangu na watu wengine. Nikasema ai, kumeshaharibika, baba ameshika panga. Yaani sijui kama unaelewa. Unajua ukiwa unasikia ushuhuda unaweza usielewe, lakini niko hapa kukuambia maisha yangu. Umuelewe Yesu ambaye aliacha enzi na utukufu mbinguni, licha ya kuwa Mungu aliona si kitu cha kushikamana nacho, akaamua kuja kama mwanadamu ili anipate mimi na wewe tuwekwe huru. Haleluya! Zile nyakati za kustruggle, kama ni kustruggle, struggle kwa sababu Bwana ameamua, lakini si kwa sababu moyo wako haujamuelewa Bwana. Bwana asifiwe. Nikarudi mle ndani, nikamwambia yule dadangu, baba yuko hapa ameshika na panga, leo ataniua, maana jana tu ametambaa kwa magoti, na baba akawa amedhamiria kwamba tukose wote, siwezi kuzaa mtoto anidharau, nimwache anaendelea na maisha mengine, tukose wote. Mbaya sana. Usije ukafikiri ni kitu chepesi. Ni rahisi tu kusikia, lakini ni jambo zito. Lipokee kwa uzito, likupe hatua. Haleluya. Dadangu yule akaniambia tokea mlango huo hapo. Nikawa ninakimbia, ninatokea kule, nakutana na kakangu mmoja, mganga wa kienyeji, anatafuna madawa mdomoni, anatema, yaani anazindika nisitoke pale. Wamedhamiria kuniua, maana kila wanapojaribu wanaona ninapokonyoka kwenye mikono yao. Haleluya, haleluya. Ninampenda sana Yesu, ninapenda kumhubiri Yesu aliye hai. Ninapenda kumhubiri Yesu ambaye ni halisi, ambaye Kwenye maisha yako anafanya jambo. Tumechoka kusikia Yesu wa kwenye Biblia peke yake. Tunamtaka Yesu yule wa matendo ya miujiza, yule wa madhihirisho, azaliwe upya kwenye moyo wako, alete madhihirisho. Ayayayayayayayaya. Ukitembea watu wamuone Bwana, maisha yako watu wamuone Bwana anafanya. Haleluya, haleluya. Nakwambia nikawa nimeenda nikasema, basi dadangu yule, nikarudi nikamwambia huku yuko baba, kule yuko kaka na watu wengine, hapa siwezi kutoka tena. Dadangu akaniambia itakuwaje? Nikasema Mungu anajua. Nikaingia kwenye darasa moja la watoto kama hapa hivi, nikamwambia Mungu, kwa sababu imeshafika imeshindikana, ni jana tu umetoka kuniambia nikikukana mbele za watu utanikataa mbele ya baba yangu. Nikasema kama umeamua iwe ni safari yangu. Mungu alinipa imani ya ajabu. Nikasema kama umeamua kunichukua kwenye umri huu mdogo kwa ajili tu ya kukupa maisha yangu, kufa na nife. Sitasahau. Nikapiga magoti. Nilipopiga magoti nikainua mikono yangu na kwambia lile neno ambalo Yesu alisema, mikononi mwako ninaiweka roho yangu, na mimi nilisema ile siku. Nakwambia ukiwa kwenye hali ya mauti unaweza kusema chochote. Watu wanapofika kwenye hali mbaya wanaanzaga kutoa hosia, wanaanza kusema nitiani yule mtoto. Ile ni hofu kubwa ya mauti. Nikamwambia Mungu, mikononi mwangu ninaiweka roho yangu. Nikasema naomba unisamehe kama kuna namna yoyote nimekukosea kwenye moyo wangu kutokana na hizi changamoto, ninaomba unipokee. Babangu tayari akawa ameanza kuingia pale, nakwambia wakaanza kunitafuta. Ayayayayayaya, sitasahau ibada hii ya Emmanuel leo, sitasahau. Bwana amenikumbusha kule nilikotoka. Wakawa wananitafuta mimi ninawaangalia. Nakwambia wananitafuta, ninawaona hivi na macho yangu. Nikawa nasema hivi wanaigiza hawa kwamba hapa wanioni. Baba alikuwa na hasira sana. Nakwambia wakaja, walipoona hawanipati, wakaamua kuja kukaa pamoja, wakazunguka hivi, wakaweka kikao, wakaniweka katikati. Yandara masekete rebobobobo, wakaniweka mimi katikati. Nilikuwa ninapumua, sitasahau, moyo ulikuwa unaogopa sana. Mamangu alinikaribia hivi, baba ananoa panga, anasema ole wake ningempata. Baba akawa anasema inawezekana amejificha ananisikia, maana wakati anaingia nilimuona. Akawa anasema ole wake. Nakwambia Bwana aliwapiga upofu hawakuniona. Mpaka leo niko mahali hapa ninamsema Yesu. Mimi ni ushuhuda unaoishi wewe. Mimi ni ushuhuda unaotembea. Nimemuona Bwana uso kwa uso. Wewe uliyeweka watu moyoni, tangaza msamaha. Waambie nimewasamehe ili Bwana aingie ndani yako, ili Bwana aanze msimu mpya na wewe wa Christmas. Tangaza msamaha kwa watu. Roho Mtakatifu anasema na mimi kwa habari ya watu wenye vinyongo, tangaza msamaha. Waachilie. Kisasi ni juu ya Bwana, sio juu yako. Wewe utanyamaza, atakupigania. Tangaza msamaha. Tunapoendelea hapa, natamani uwe unasema nimewasamehe, nimewaachilia. Mwachilie mume wako, mke wako, rafiki yako ambaye ulimsaidia akakuumiza, msamehe. Msamehe ili uwe na amani. Msamehe ili uwe na amani. Nimekuletea mfalme wa amani. Haitakuwa na maana ukibeba kinyongo utaumia. Anayo amani ambayo aliwaambia wanafunzi wake, amani niwapayo mimi ulimwengu hauwezi kuitoa. Ni mfalme wa amani. Wasamehe watu. Wasamehe watu, kuwabeba.
Moyoni kunazuia muujiza wako. Umekuwa unaomba vitu havitokei kwa sababu umewabeba watu moyoni. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Nimeshaongea sana vitu vingi jana na juzi. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya umuhimu wa kufanya matengenezo kwenye kipindi hiki cha kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Nikakwambia maandiko yetu ni Isaya 9:6 na Mathayo 1:23 ambayo inaongelea kwa habari ya Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Lakini nikakwambia kwa nini tunahitaji matengenezo. Mungu ili akae na sisi lazima tufanye matengenezo. Hakai mahali ambapo hapajatengenezwa. Lazima urudi kwenye uhalisia wako, uwe na mazingira ambayo Bwana ana mpenyo wa kuingia kwako. Haleluya! Wakati ibada inaendelea hapa, watu tunaabudu, nikawa nawaona kuna watu hawana moyo wa ibada kabisa. Moyo ulioharibika hawezi kufanya ibada. Yaani wana praise, wanaimba vizuri vile, wanamuongea Yesu vizuri vile. Kuna mtu tu amekaa na shangaa, nikaona moyo wangu unatoa machozi. Bwana anataka umwabudu yeye, lakini maumivu ya moyo, hali ya moyo wako ndio inayofanya umnyime baba yako ibada. Na nikwambia, wakati unafanya ibada ndipo Mungu anashuka. Ukiwa kwenye mateso yako ukamwambia Bwana ni wewe peke yako. Nenda kamuulize Paulo na Sila kule gerezani, walikuwa wamefungwa lakini walijua Yesu ni Bwana. Nenda waulize Shadraka, Meshaki na Abednego, wakasema hatutaabudu sanamu. Kama huyu wa kwetu hatatuokoa basi kufa na tufe, yeye atabaki kuwa Bwana. Nakwambia Mungu hakunyamaza, alitokea kama mtu wa nne kwao. Lazima uwe na mazingira ambayo yanamruhusu Mungu kuingia ndani yako. Lazima utengeneze mazingira ya kwamba Bwana, niko hapa, ninakuhitaji. Dhamiria kutoka ndani ya moyo wako. Tuliongea kwa habari ya moyo, tukaongea matokeo ya moyo ulioharibika. Naomba tusome haraka haraka kile kitabu cha Marko. Naomba mtu mmoja afungue haraka haraka kitabu cha Marko 7:21 hadi 23. Kama mtu anaweza kunisomea haraka haraka, tukimbie hapo.
Neno la Bwana linasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Amen. Yaone matokeo ya moyo ulioharibika. Kwenye huo moyo vinatoka vitu vibaya. Ukiona ndani yako huwezi kufikiri ibada, unayafikiria maisha yako peke yake, ujue una shida kwenye moyo. Ibada watu wanaimba hapa, husikii kumuinua Mungu, wala hautazami kwamba Mungu yukoje. Ujue moyo una hitilafu, una shida, umevamiwa. Haleluya! Shetani anachofanya kama alivyolitenda kwa akili taifa la Israeli, hata leo analitenda kanisa kwa akili. Atakuruhusu utakuja kanisani, lakini hutanufaika na uwepo wa Mungu kwenye ibada, kwa sababu Mungu anataka matengenezo. Jamani, haleluya! Kwa hiyo moyo ulioharibika una mawazo mabaya, unawaza kinyume na mapenzi ya Mungu. Huo moyo ulioharibika umejaa vinyongo, umejaa visasi, umejaa chuki, umejaa faraka. Huo moyo haupendi suluhu.
Kabisa. Yaani kwa kweli kwa jinsi alivyonitendea sitaki kabisa, yaani sitaki. Je, Yesu angehesabu maovu yako? Hiyo tu unayotamka unakosea mbele za Bwana. Pumzi unayovuta ni ya kwake. Maisha aliyokupa haya, haujawahi tuma maombi kwamba ninaomba niishi miaka kadhaa. Kila kitu kiko kwenye mikono yake. Angekuhesabia vile ambavyo haumfanyii ibada, vile ambavyo unamkosea, ungekuwa wapi? Kwa nini umembeba mtu kwenye moyo wako? Wengine mmefika mahali mnaumwa pressure, madonda ya tumbo, magonjwa mbalimbali yameingia kwa sababu ya moyo wa kufisha. Mwingine unaumwa ni kwa sababu tu uliumizwa, moyo ukaharibika, umeanza kukuletea madhara mpaka mwilini. Wasamehe watu ili uwe salama. Haleluya jamani, haleluya. Kwa nini uwasamehe watu? Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu kulibeba upendo wa Mungu wa viwango vya juu sana. Kulikuja kutangaza msamaha kwa ajili ya dhambi zako. Wasamehe watu ili Mungu apate nafasi ndani yako. Unataka Bwana akuinue, waachilie watu. Wana praise, sijui kwa nini ninasema na hawa watu tangu nije hapa. Wana praise kwenye mnaimba hapa, sameaneni. Wengine mnaimba hapa msalimiani vizuri, mnatuharibia ibada, tangazeni msamaha. Haleluya! Sisi wote ni viungo, tunaujenga mwili wa Kristo Yesu. Kila mtu na amhesabu mwenzake ni bora kuliko yeye. Nilikuwa na tafakari kwa nini mwenzangu ni bora kuliko mimi. Nikagundua hivi, kila mtu Mungu amemuumba na kitu ambacho mwingine hana. Haleluya! Hata vipawa tunatofautiana, lakini wote tunaujenga mwili wa Kristo Yesu. Hata ukiimba watu wakabarikiwa, bado unaujenga ufalme wa Mungu. Hata yule unayeona hawezi, mtie moyo, muombe, mshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyokupa. Mungu ni Mungu, akitupa vipawa tulivyo navyo na karama ni zawadi tu, yaani ni zawadi, ni favor tu ametupa. Anaweza akakitoa kwako akampa mtu mwingine. Kwa hiyo tusigombane kwa ajili ya vipawa, tusigombane kwa ajili ya vyeo. Haleluya! Moyo ulioharibika ni unapenda tamaa ya vitu, tamaa ya mali, tamaa ya vyeo, tamaa ya fedha. Yaani mtu ni tamaa tu zimemjaa, tamaa. Yaani ukikaa ukiona mchungaji anasema wiki ijayo tutachagua viongozi, moyo unaanza mahangaiko. Mtu anatamani hata anunue kitu apeleke kwa baba mchungaji angalau kujisafishia nyota. Tamaa! Huo ni moyo ulioharibika ambao hauna nia ya kumpendeza Mungu. Unataka kujitosheleza wenyewe. Nakwambia heshima yetu sio kwa sababu mapepo yanatutii, sio kwa sababu tukihubiri watu wanabarikiwa. Heshima yetu ni majina yetu yaandikwe mbinguni. Ayayayayayayaya. Yesu akasema, Yesu akawaambia wanafunzi walimwita kula, akasema chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Heshima sio kuitwa mwinjilisti. Heshima sio kujulikana NYTV. Watazamaji mnaonitazama kwenye NYTV, heshima yako ni kuyafanya mapenzi ya Bwana kwa kuutengeneza moyo wako. Ayayayayayayayaya. Moyo uliopondeka Bwana hata udharau. Hata udharau moyo uliopondeka, hata dharau. Hata dharau. Wakati ninaokoka nilimwambia Bwana hata kuongea siwezi. Aliponiambia anataka kunitambulisha kuhubiri, akaniambia mimi Heshima yetu sio kujulikana. Kama ni kujulikana, tufurahi kwa kuwa tunajulikana mbinguni. Nakwambia mruhusu Yesu azaliwe kwa upya ndani yako. Mruhusu Yesu azaliwe autengeneze moyo. Yeye ni daktari wa moyo. Ngoja nikwambie kitu labda hujaelewa. Nakwambia Mungu wakati anaumba hakutangaza kwamba anahitaji wakandarasi, hakutangaza anahitaji mainjinia wasomi. Nakwambia hakuhitaji nguzo. Ayayayayayaya. Alikaa akatazama, akatamka neno na vitu vikatokea. Nimekuletea neno la Bwana. Yesu ni neno, anaweza kuleta badiliko kwako. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo huyo neno hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Yohana 1:1. Nakwambia Yesu ni neno, mpokee akutengeneze moyo wako ili unufaike na kule kuzaliwa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Moyo ulioharibika, unapenda tamaa, nakwambia, unapenda kujitosheleza wenyewe, unatafuta mambo yake wenyewe. Mungu anautazama moyo na nia yako. Yaani hata ukija hapa, ngoja niwape siri nyie waimbaji wenzangu. Ukija hapa ukiwa unaimba, Mungu anachungulia moyo. Nakwambia anakuangalia. Unaomba, Bwana nitumie, Bwana nipake mafuta, nikupake kwa ajili ya nini? Anauangalia moyo. Akiutazama moyo anakuta unasema ili anione. Alijiona yeye ndo anaweza sana ili anione. Shetani ni muhuni. Ni muhuni kama wahuni wengine. Muhuni sana. Yaani unakuta tu tunahudumiwa hapa ni rehema tu za Bwana, watu walishaharibika mioyo. Ni ile tu Mungu analihudumia kundi, akituona hivi anatuhurumia. Lakini watu walishaharibika. Siku hizi sijui nani alitufundisha vibration, mimi sijui. Lakini na mimi nilijikuta ni nani. Lakini vile vitu vimeharibu. Yaani sasa hivi waimbaji wanapambana kutafuta sauti nzuri kuliko Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize, kipaumbele chetu sio hicho. Kipaumbele chetu ni mapenzi ya Bwana. Kuimba sauti nzuri ni kachumbari ndani ya ibada, ni kuyasema tu matendo ya Bwana. Kipaumbele chako ni matengenezo ili Bwana apate mpenyo. Haleluya. Wewe utaona baba, yani hapa kama kuna mgeni akija, utashangaa anapambana ajue kama hapa. Haleluya, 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 haleluya. Jamani, jamani, uongo kweli? Yaani ni maajabu. Yaani mtu ana struggle, anasikiliza waimbaji wengine huko nje, anatafuta na yeye akija hapa watu wamuone kwamba anaweza. Nakwambia hivi, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hata kama tuna sauti za kukoroma, nakwambia akishuka Imanueli, yule anayekaa pamoja na wanadamu, ayayayayayayaya, ukiimba lazima vitu vitokee, lazima Bwana akamate mioyo ya watu, lazima Bwana ahudumie watu. Acha mahangaiko, acha kuhangaika. Hata duniani wako waimbaji wanalemba sauti kuliko ya kwako. Kwani hamwajui? Si hapa kwenu ndo wengi. Tukimleta yeye aimbe, ataimba atakuzidi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo sisi kinachotutofautisha na wao ni yule Imanueli ndani ya mioyo yetu, ni yule Imanueli aliye mshauri wa ajabu, ni yule Imanueli aliye Mungu mwenye nguvu. Nakwambia tukiimba kitatutofautisha ni nguvu ambazo zinaleta matokeo chanya. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Kwa hiyo badilisha moyo wako. Mungu Mungu, naomba unipe upako kuliko wa mzee kiongozi. Baba anamwamini sana mzee kiongozi. Mtu naye anaanza kustruggle, anatafuta kumpendeza baba. Nisikilize nikwambie, kumpendeza baba yako mchungaji ni sawa. Hata mimi nitajitahidi baba yangu ajisikie vizuri, lakini anza kwanza kumpendeza Bwana ambaye amekupa baba mzuri kama huyu, ili neema ya Bwana itapita kwa baba, itakuangukia na wewe. Acha kuhangaisha moyo, utakufa. Yaani watu unashangaa akitoka tu, nilijua tu baba atamchagua yeye. Inawezekana hata wakati mnaandaa hii shughuli baba, ulipokuwa unapendekeza watu, kuna mtu aliumia kwamba amemuweka fulani pale, alitakiwa niweke mimi. Jamani, magomvi ya nini? Kila mtu anacho kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Kuna vitu vinafanyika hata hatutakiwi kukuona. Nenda kafunge na kuomba, omba. Baba wa mbinguni anautazama moyo, atalihudumia kanisa na lile ambalo mmepanga. Sio lazima tukuone ili uweje. Mungu ni wa ajabu sana. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nimesema umruhusu Yesu azaliwe kwa upya ndani yako kwa kuutengeneza moyo. Hautanufaika wewe. Kila mwaka utakuwa unasema leo ni Christmas, leo ni Christmas, leo ni Christmas, lakini hakuna manufaa. Tunapoingia mwaka mpya wa 2026, hakikisha unamwambia Bwana, ponya moyo wangu, moyo wangu utoe chemichemi za uzima, achilia upendo kwenye moyo wangu, upendo wa kutazama kazi yako ya msalaba, upendo wa kukutendea matendo mema. Bwana, nijalie neema. Nakwambia duniani tunapita, hivyo vyote unavyoving'ang'ania vinabaki hapa. Na bahati mbaya sana, kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Wafiche watu wengine wote, Mungu utamficha kitu. Simama mahali ulipo. Kesho tutaendelea na somo hili. Tunayo kesho, tunayo na Jumapili. Bwana atatusaidia, tutamaliza vizuri. Na ninatamani Jumapili tumuombe Mungu nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuingia ndani yako, sio kwa ajili ya huduma tu. Watu wanaomba, akijaza Roho Mtakatifu anatamani ashike Biblia aende sokoni. Sio hivyo. Kazi ya Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anaanza kufanya matengenezo kwanza. Jamani, haleluya! Mtu akijazwa tu anasema wanipe maiki nina upako. Hapana, lazima utengenezwe kwanza, kama ambavyo wale wanafunzi walikaa na Yesu karibu miaka 3 na walikuwa kwenye matengenezo. Roho Mtakatifu aliposhuka utendaji ukaonekana kwao, lakini walitengenezwa. Alikuwa anasema nao kwenye Mathayo, akaanza hotuba na wao, anawaambia heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Bwana. Heri maskini wa roho, heri wapatanishi. Kwa hiyo Roho wa neema alipokuja walijua ni nini wanatakiwa kukifanya. Haleluya! Inua mikono yako mbele za Bwana. Moyo uliopondeka Mungu hata udharau. Moyo ulio tayari kwa Bwana Mungu hata udharau. Leo ni Christmas. Ninatamani Bwana yahudumie maisha yako kwa upya. Ninatamani Bwana akuhudumie kipekee kabisa. Ule moyo wa ibada uamke ndani yako. Ibada zinapofanywa mahali hapa, basi Bwana awe anakuhudumia. Mungu awe anayahudumia maisha yako. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Ni ishara ya kusalenda, ni ishara ya kumwambia Bwana niko hapa. Endelea tu kumwambia Bwana ninanyenyekea kwako. Mimi nilipokubali kunyenyekea, nilimuona akinipigania na kunitetea. Niliuona wema wa Bwana. Hebu dakika hizi chache tulizo nazo, sema vile ambavyo unatamani Bwana akutendee. Sema vile ambavyo unatamani kumuona Roho Mtakatifu akifanya upya ndani ya moyo wako. Nakwambia yeye ni mfinyanzi. Vilivyoharibika anavifinyanga tena, anavifinyanga tena vile apendavyo yeye. Nakwambia alimbeba Ezekieli mpaka kwenye ule uwanda. Ezekieli 37 anamwambia Ezekieli, Achilia moyo wako sasa kwa Bwana. Endelea tu kumwomba Bwana, endelea kumwambia Bwana, ninaomba unisaidie, natamani kunufaika na hii sikukuu ya kuzaliwa kwako. Pale ninapokumbuka basi nikumbuke kwanza wewe ni halisi kwenye maisha yangu. Natamani nikuone kwa uhalisia Bwana. Iachilie tu kwa Bwana, yuko hapa. Uwepo wa Mungu uko hapa. Wewe ambaye umewabeba watu moyoni, waachilie. Anza kutangaza msamaha hata kama hawajaomba. Sisi Yesu ametangaza msamaha hata kabla hatujaomba. Anasema anawasamehe watu makosa yao kwa ajili yake mwenyewe alitangaza msamaha. Raba baba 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 yena ramaseketelebosaka rikora baba baba baba.
Yekerebosanda rabababa. Reboshanda rakora na boka. Riko ramashikita ramakuta ranabosaka. Yanda ramashikita rabababa. Roho wa matengenezo itazame mioyo yetu. Roho wa matengenezo itazame mioyo yetu Bwana.
Tunapoendelea na maombi, kama unahitaji maombi maalum, unahitaji moyo wako upone, sogea hapa mbele.
Rikorobosaka yanda rabababa. Rikorabababa.
Dakika chache, Bwana anasema anahitaji maombi maalum, sogea hapa.
Yanda rabosaka. Yanda rababosaka.
Sogea hapa mbele, chukua hatua.
Yeketerebosa.
Usiondoke na moyo uliojeruhika.
Rabababababa.
Kama unahitaji kusamehe kwa ajili ya Bwana, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele.
Yanda rabababosa. Yekerebobo. Yanda rababa.
Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele.
Yanda rababa.
Kuna uponyaji, kuna uponyaji.
Yeketerebo kutara rabosaya.
Kuna uponyaji, kuna uponyaji.
Yekereboba.
Uponyaji, kuna uponyaji.
Yanda rabababa.
Kuna uponyaji, kuna uponyaji, kuna uponyaji.
Yekerebo. Ye.
Kuna uponyaji.
Yanda rababa. Rikorabosa. Rikorababa.
Kuna uponyaji, kuna uponyaji.
Yandaraba. Yandarababa. Rikorababa.
Rikarabosaka ya baba baba. Inua mikono yako juu.
Yekerebosaka rabababa.
Tegemea Bwana.
Yandarababa. Rikorobosanda rabo. Yandaramakuta rabababa.
Anza upya na Bwana.
Yekerebobo. Yandarababa.
Tunakuombea hapo hapo ulipo.
Rikorobosaka rababa.
Inua tu mikono yako juu.
Yekerebosa. Nakwambia anaweza, anaweza, ni mwaminifu.
Yuko hapa. Yuko hapa.
Alikuja na uwezo wa kifalme kwenye mabega yake, anaweza kuanzisha msimu mpya na wewe.
Yuko hapa. Yuko hapa.
Usiangalie muda ambao umealia, yatazame macho yako, mtazame Bwana. Ni wakati wako, ni majira yako, ni wakati wa majira yako.
Yuko hapa.
Rababababababa yanda rabababoshanda ratora rabokaya yeketerebosaka rababababa yekerebosanda yandarabakutarabosaka.
Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Mwamini Mungu anaponya moyo wako.
Nakwambia nimemuona akifanya, nimemuona akifanya. Mwezi uliopita nilikuwa Dodoma, niliona mwanamke akiona, alikuwa haoni miaka 3, aliona.
Unapona, unapona.
Rababababababa yeketerebosanda.
Unapona.
Weka moyo wako, maandalio ya moyo ni ya kwako.
Moyo wako upone. Moyo
Yeye analo jawabu, jawabu la maswali yako.
wako upone. Achilia.
Nakwambia inawezekana, inawezekana kwa Bwana.
Achilia. Achilia.
Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Achilia.
Rababababababa yekerebosaka yendarabababababa.
Achilia. Achilia.
Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana. Roho Mtakatifu anapita, anapita Roho Mtakatifu. Yule aliyejiachilia anashuka ndani yake, na anapoingia kwako anaanza jambo jipya.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Jiachilie, jiachilie.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Rabababababa yekerebosaka rababababababa rababababababa.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Uponyaji. Uponyaji. Uponyaji.
Galilaya ni zamu yako, Galilaya ni zamu yako, ni zamu yako.
Uponyaji. Uponyaji.
Yule Yesu wa Galilaya amekuja mahali hapa, ni zamu yako. Wewe ambaye ulijaza Roho Mtakatifu ila unaishia njiani, furika kwa jina la Yesu, furika kwa jina la Yesu.
Bwana ganga mioyo ya watoto wako. Bwana ganga mioyo ya watoto wako.
Uwe ni mto usiovukika.
Bwana ganga mioyo ya wanaume.
Bwana akupe neema.
Bwana ganga mioyo.
Rabababababa yeketerebosaka yandalababosa yekerebosanda manderebosaya riko rababababosaka yandalabababa yekorabosa yekotarabababa yandalababa rikorobosa yeketerebo yandalababa yekerebobo yeketerebokaya yandalabababa yeketena makutarababosaya yatarabamakutaraba
Kila mmoja mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Hapa kwenye kiti mshukuru Mungu. Mungu anaponya moyo. Mungu amekuponya. Mungu ameniponya. Mungu ametuponya. Riaposeketa. Rika ya babos. Rika ya babos. Rika ya babos. Fire, fire.
Riko ramakuta yanda rabababa. Pokeeni neema ya Bwana,
Chako moja inua juu. Kila mmoja weka mkono wako kwenye kifua chake. Moja inua juu. Nitaimba sifa zako. Pokea moyo wa ibada. Pokea moyo wa furaha. Pokea moyo wa furaha. Umetulia, ngoja mhubiri akuombee. Baraka za Mungu na mafuta Mungu ameachilia kwake.
Yesu
Uliyekuja nyumbani mwa Bwana, yale mambo magumu Bwana akaelete majibu.
Eko
Karibu mhubiri, wabariki kisha tamaliza.
Rama Riko Rama Shikita Ratora na mashindi riko Yanda Rama Kutara na Bokaya Yekota Rama Shindi Ritora na Bokaya Irikita iritiki na kuramande kita rababa Yandariko rama sheketa rabo rikikita rabokaya.
Ndio Bwana.
Ile neema yako Bwana iliyo utoshelevu wa maisha yetu.